Namba mbili, namba tatu hadi namba nne. Kwa hiyo Watanzania tumefuzu moja kwa moja. Kwa hiyo wasijue kwamba leo tumefungwa kwa penalty basi labda tumetolewa kwenye mashindano. Hapana. Watanzania bado tupo na tupo kwenye mashindano ni kama wenyeji ambayo atafanyika hapa mwakani 2025. Kwa hiyo Tanzania bado tupo. Wao wa Sudani ndio wanasaka nafasi ya kuelekea wapi? Kuelekea CHAN 2025 mwakani. Lakini sisi tumeshafuzu. Yeah.
Wengi hawakutarajia kile ambacho kimeonekana hapa kutokana na namna kikosi kilivyopangwa ama
Hakuna watu ambao hawajatarajia tulichokiona. Mimi binafsi kwanza leo nimeenjoy soka. Leo nimeenjoy soka. Nimeona vijana kumbe wakipewa nafasi wanaweza. Sababu vijana tuliwaona kwenye mashindano ya vijana pale Mwenge walifanya vizuri na kuchukua kile kikombe. Na leo wamepewa nafasi, tumewaona mechi ya kwanza kule hatukuwaona kwa bahati mbaya. Lakini kwa mechi ya leo tumewaona wamepewa nafasi na wamepambana. Hata ukiangalia kwenye penalty, wamepiga penalty vizuri sana. So penalty tano tano zimeisha. Tumeenda kwenye penalty moja moja zile za dharura tena zile. Nadhani wao wamepata ile ya sita, lakini si ya sita imeenda kwenye mikono ya golikipa. Tuwapongeze vijana wetu wanajituma, na pia niwapongeze TFF pamoja na jopo zima kiserikali kiujumla ambao wameandaa vijana na kuwapa jicho la tatu, kuwapa nafasi kwenye timu ya taifa na leo kufanya vizuri, kwa sababu hii kufuzu CHAN huwaga tunawapaga wachezaji ambao ni professional wanacheza kwenye vilabu vyetu, lakini leo hii unaona wamepewa wao kutoka kwenye mashindano ya vijana, lakini wamepewa timu hii ya wakubwa na wamefanya vizuri. Binafsi wamefanya vizuri, wamepata matokeo ya goli moja ndani ya dakika 90 na wale kule wamepata goli moja, lakini tumeondolewa kwenye penalti, lakini sisi bado tupo, hatujaondolewa kwenye mashindano. Ila kwa leo wao wamequalify kusogea hatua inayofuata, lakini sisi tunawasubiri, sisi tupo CHAN mwakani.
Wengi wamezungumzia kuhusiana na sabu ya kutoka kwa mwalimu na kuingiza kwa Saaduni. Saaduni amekuja kuikosi timu baada ya kupewa kadi nyekundu. Pengine wewe unaizungumziaje?
Ya mimi binafsi kweli Saaduni hakustahili kucheza kwa siku ya leo, kwa sababu Saaduni alikuwa tayari ametoka kwenye mechi tafu siku ya jana. Haiwezekani leo ukampa tena mechi akupe kile kitu ambaye amekupa. Kweli kaingia dakika za jioni, lakini Saaduni unamuona amechukua kadi ya njano ya kwanza baada ya kuingia kipindi cha pili, na pia amekwenda kufanya tena faulo nyingine ambaye sio ya lazima, ila kutokana na yeye mwili tayari umeshachoka, ametoka kwenye mazoezi magumu ya jana. Maana yale ni mazoezi magumu sana, yale mazoezi ya kukimbia kwenye mchanga na kwenye matope. Kwa hiyo yale mazoezi magumu. Kwa hiyo leo hakutaki kucheza, lakini kwa sababu ameona ana kitu, wampange labda anaweza akatoa kile kitu ambacho wao wamekiona. Lakini mwisho wa picha ameenda kuigharimu timu dakika za jioni, lakini kwa sababu tulikuwa tayari tuna kitu, tumeweza kumiliki goli letu moja mpaka tumemaliza mchezo dakika 90.
Unaiona nafasi ya Tanzania kufanya vizuri mashindano ya CHAN 2025?
Ya, naiona, na hasa niwapongeze TFF kwa mara nyingine, kama nilivyosema awali, wameona jicho la tatu kuwapa nafasi hawa vijana. Hawa vijana wako makini sana, nakwambia leo nimeenjoy mpira. Yaani leo nimeenjoy mpira. Timu yetu ya wakubwa nadhani mnaona wakipewa nafasi wakiwa hapa nyumbani huwa wanafungwa hapa hapa nyumbani. Tumeona tumecheza dhidi ya Kongo, tumepoteza tukiwa nyumbani hapa hapa. Lakini binafsi unaona vijana wameshinda wakiwa nyumbani. Lakini tumeenda kwenye matuta kwa sababu ni kanuni. Lakini ingekuwa pointi tatu na sasa leo tumekuwa tumejichukulia pointi zetu tatu, lakini ni kanuni. Hii ni mtoano. Kwa hiyo binafsi wao inabidi lazima watupige ili waweze kwenda hatua inayofuata. Na penalti zimepigwa, umeona penalti tano tano zimeisha. Kila mtu amescore. Tena penalti safi kabisa wamepiga vijana. Lakini wangepigwa hawa Giant ambao wanatoka kwenye vilabu vyetu mbalimbali, naamini wangeenda kukosa zile penalti. Lakini watoto wamefunga penalti zote tano. Ni penalti ya sita ndio tulokosa. Nasema penalti haina mwenyewe. Yoyote anaweza akapata matokeo na akaelekea sehemu inayofuata. Lakini yote kwa yote wa Tanzania tumefaulu, tuko CHAN na sisi ndio kama wenyeji tumehoza ya mashindano. Naamini tutajipanga vizuri, wakubwa waongezewe, lakini hao watoto wasiachwe. Sio wamepewa na mechi hizi tu mbili, hapana. Na mechi zinazokuja za CHAN hao watoto waendelee kuwepo. Hao watoto naamini ndio watakuja kutupa faida kwenye timu yetu ya taifa bila shaka.
Na ni kile ambacho kimeonekana hii leo tayari ndio kimemalizika hivi. Tunasubiria kucheza tu hiyo CHAN ambayo sisi Taifa Stars tayari ni wenyeji na tuna nafasi hiyo. Tukiachana na hii tuzungumzie mchezo wa jana Young Africans dhidi ya Azam FC ambao ulipigwa pale katika dimba la Chamazi. Kipi ambacho nakizungumza baada ya matokeo?
Kwenye mchezo wa jana mimi binafsi nilizungumza kabla kwamba mchezo wa jana ni mchezo mgumu, kwa sababu ukiangalia mechi ya Azam na Young African toka wameanza kukutana ni mchezo mgumu. Hata msimu uliopita katika michezo mitatu Mwananchi ameshinda michezo miwili, lakini kwenye mchezo wa ligi kuu Azam ameshinda mmoja na Mwananchi ameshinda mmoja. Lakini wameenda kwenye mechi ya FA kule Zanzibar walienda kwenye matuta. Kwa hiyo binafsi mechi zao zilikuwa tafu. Msimu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii wameruhusu kufungwa magoli 4-1, lakini uliona performance ya timu jinsi ilivyokuwa. Wachezaji kutoka kwenye mazoezi magumu walikuwa hawako sawa sawa, lakini sasa hizi timu zimejipata, na ndio maana niliamini mchezo wa jana ni mchezo mgumu, lakini wenyewe walienda na matokeo kwamba Azamu ni mwembe wetu wa uani, kwa tutapiga kokote tutakapokaa nao, lakini hakikutokea hicho kitu. Mapema sana Arajiga ameenda kutoa umeme. Niseme kumbe waamuzi wa Tanzania sio wanashindwa kutofasiri sheria kama watu tunavyodhani. Waamuzi wa Tanzania wana uwezo wa kutofasiri sheria vizuri kabisa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinawafanya wao washindwe kutofasiri sheria. Kwa hiyo wale wazee baada ya kutoa tamko, naamini kwamba waamuzi kumbe wanafanya makusudi. Jana Arajiga alifanya kazi yake ambayo imemfanya yeye kuwa na beji ya FIFA. Mapema sana anampa mtu umeme. Ile ndio inavyotakiwa. Hutaki kulemba. One mistake one goal. Sawa? One mistake one goal. Mtu anapofanya kosa hukumu. Kwa hiyo jana watu wamehukumiwa. Nadhani baada ya game kuna mtu anaitwa Mwalimu Yanga. Watu wanamfuatilia sana. Mimi nasema yule sio mwalimu, lakini jana nimedhihirisha kwamba yule sio mwalimu. Kuna mwanadada kokote alipo mimi namtafuta. Mwanadada wa wananchi yupo, jana alizungumza, alivaa t-shirt nyeupe. Yule mwanadada anajua sana football.
Yaani yule mwanadada anajua sana football. Katika mashabiki wote wananchi walizungumza jana. Yule mwanadada alisimama, alinyooka, alizungumza ukweli. Tusimlaumu Arajiga, tusilaumu timu yetu. Tumefanya mistake, wametuhukumu. Mechi ya kwenda sehemu ambayo tumependelewa, lakini mwalimu alilalamika kwamba kuna watu wamewafanya waamuzi wao wabebe ili mradi Azam washinde, wakati performance ya timu tumeiona. Arajiga aliacha penalty ya wazi kabla ya kwenda kutoa umeme. Penalty ya wazi. Sasa Arajiga afanye nini? Arajiga aliwaonea nini? Kwa hiyo inaonekana wao washazoea kuua kwa upanga. Sasa jana na wao walikufa kwa upanga.
Zaka Zakazi miongoni mwa wasemaji wa Azam FC baada ya mchezo ule aliposti kwamba anawakumbusha wachezaji wa Yanga ama Yanga kwa ujumla wasisahau kutumia P2. Pengine una elimu ya namna ya dawa ya P2. Unaweza kupiga kulia.
Hapana, hapana. Ila nadhani walioambiwa majibu wanayo. Wale waliosomea Cuba majibu wanayo. Ndio maana nakwambia waamuzi wa Tanzania tulijua hawawezi kutofasiri sheria, kwa sababu sio kwamba wanafanya maovu kwenye vilabu hivi viwili tu. Hapana, hata kwenye mechi za timu ndogo unaona kuna mechi ya Coast na nani walitoa penalti ambayo haieleweki. Kwa hiyo waamuzi wanaonekana wanashindwa kutofasiri sheria. Kumbe kuna mipango inaendelea. Unajua ukianza kuharibu wewe mkubwa na hata watoto wataendelea kufanya mipango hiyo hiyo. Lakini naamini wazee wa Simba baada ya kusimama na kuzungumza, TFF wameanza kufanya kwa vitendo. Mechi ya dabi wamepigwa faini ya milioni 12 kama tunakumbuka. Hukumu imetoka juzi mechi ya dabi kwa sababu ya ulozi. Hapa hakukwepa geti hapa wamepigwa faini ya milioni 12. Milioni 11 kwa ajili ya kukwepa geti. Milioni 1 hakuingia vyumbani hapa. Kwa hiyo wamepigwa faini ya milioni 12. Mechi ya Coast sio wao, nadhani mnamjua, amepigwa faini ya milioni 1 na mechi tatu asiwepo uwanjani. Sawa. Mechi na Pamba ambaye imechezwa Chamazi, mwenyeji Mwananchi, pia wananchi walichelewa dakika 10 kufika uwanjani. Kwa hiyo inaonekana wananchi wamekuwa watu waendelevu kwa kufanya makosa viwanjani. Kwa hiyo naamini Arajiga alichokifanya jana kinaenda kunyoosha mpira wa Tanzania. Kila alichokifanya jana kinaenda kunyoosha mpira wa Tanzania. Watanzania tunapenda mpira. Kama tunapenda mpira, sheria zitofasiriwe, haki ipatikane. Jana haki ilipatikana. Mimi naamini leo timu ya taifa tumekuja kuiangalia hapa. Mashabiki tuliokuja hapa wengi ni Simba Sports Club na vilabu vingine, lakini wale mashabiki wengi wa wananchi wamelala, hawakuja hapa viwanjani. Kwa nini? Wamekataa matokeo, watu wamelia. Kwa hiyo binafsi tuwaambie, mpira ukisimamiwa kwa haki, ukisimamiwa kwa haki, naamini atapatikana bingwa wa haki. Na wananchi niwaambie, wananchi ndio timu giant Tanzania, ndio timu yenye mataji mengi Tanzania, lakini timu hiyo kimataifa inashindwa kufanya vizuri. Watu walikuwa hawajui sababu ni nini. Sababu wao huwa wanabeba bebwa sana, lakini kwa mfumo tunaoenda nao, kama sheria waamuzi wataanza kutofasiri sawa sawa kama Arajiga alichokifanya siku ya jana, naamini bingwa wa msimu huu atapatikana bingwa halali mwenye uwezo wake uwanjani. Na hao wananchi kama watakuwa mabingwa halali, saizi kimataifa kombe tungekuwa tumeshaleta. Kwa hiyo mipango, naomba wanaosimamia mpira TFF waende kuyaondoa, tutafika mpira wetu kwenye nchi ya Tanzania.
Lakini wanaendelea kutamba kwamba wako bado kileleni.
Sawa, wapo bado kileleni, tofauti na Simba pointi ngapi? Simba yuko nafasi ya tatu, tofauti na Simba pointi ngapi? Si mbili. Aliokuwa nafasi ya pili na yeye tofauti pointi ngapi? Si moja. Yule aliyokuwa nafasi ya pili na wa mwisho tofauti pointi ngapi? Si moja au ngapi? Sawa. Singida Black Star na pointi 23, Simba na pointi 22, anaongoza ligi na pointi 24. Kweli si kweli? Kwa hiyo tofauti pointi ngapi? Si moja kwa mbili hapo juu, wale tofautiana kule juu. Kwa hiyo binafsi ligi imekuwa tamu, ligi imekuwa tamu. Naamini washaanza kupiga kelele, washaanza kuunguruma, lakini waamini kile kitu ambaye kilichomnyoa bundi manyoya na jana kimemnyoa tena mtu pale. Wao walilalamika mechi ya Kigoma kwamba Simba walibebwa wameongezewa dakika 7, si ndio? Zimeongezwa 6, lakini zimechezwa ngapi? 7. Jana mwamuzi ameongeza dakika 7, lakini zimechezwa dakika 10. Maana jana walicheza dakika 100. Sawa? Wao wamecheza dakika 100 wazuie sare. Simba wamecheza dakika 97 ili wapate ushindi. Simba wameshinda, akiwa wameshinda kuzuia sare. Kwa hiyo tunaona kabisa moja kwa moja waamuzi wanaamua kutofasiri sheria. Toka mechi ya Zanzibar mimi nimeiona. Waamuzi wametofasiri sheria vizuri tu. Mechi ya kule. Sawa? Mechi ya kule mwamuzi alitofasiri sheria, aliiweza ile dabi ya kule iliyochezwa Zanzibar, na dabi ya jana Arajiga aliiweza. Arajiga unajua alikuwa anabebwa sana, anawabeba sana wa jamaa, lakini jana alitufa mzigo. Aliondoa mzigo kabisa kwenye mabega yake, ameutupa. Wewe huwezi amini Baka kama angepewa umeme dakika zile. Kumbe asante sana, watakie majukumu mema.
Nikushukuru sana Mnandi.